Kwani hajarudi mpaka saa hizi? Ngoja. Achana naye bwana. Lakini nampigia muda mrefu hapatikani.
Au mshakosana tayari?
Suzi, usinitajie huyo mtu bwana.
Samahani mama.
Yaani sitaki hata kusikia jina lake. Sijui unanielewa Suzi?
Haya mama,
Haya.
Hasa wewe usichokijua hapa ni nini? We Matano ni mtu mzima, we sio mtoto. Tuondoke.
Hindu, yani sitaki maneno na wewe, sitaki maneno na mume wako na yule sijui bwana wako sijui anaitwa mganga sijui, yani sitaki kusikia kitu chochote kuhusiana mimi na wewe. Sitaki.
Wacha nijaribu tena. Ndio nijue leo ameenda kwa Biha ama? Mbona sasa hata simu zangu hapokei? Alafu atakuja hapa nidanganye. Hakuna mahusiano yote yaliyobaki kati yake yeye na Biha. Sasa huwa ana sababu gani za kukutana? Maana kama ni watoto wameshakuwa wakubwa sasa.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Sasa si uje nyumbani tulale jamani. Sasa kwani hata huyo mume wangu akinikuta hapa kwako, si atajua ndo umeniruhusu mimi nimeingia? Sasa mimi hapa nitakuwa nimeingiaje? We njoo tuongee. Sikiliza nikwambie Matano. Mwanaume achomoe kwa mwanamke. Yaani hayo maelezo yako hayatasikilizwa. We niamini mimi, we njoo. Huyu mwanaume ni mshenzi eh? Sasa ananikatiaje simu wakati mimi ndo nimempigia? Sasa hapa mimi niende nikamtafute. Kama hatokuwa kwa kina Hari, atakuwa kwa kina Rukia. Na kama sio kwa kina Rukia, ngoja nikamtafute.
Biha, mimi nilikushakwambia hao watu mimi siwaogopi. Na huyu hana tofauti na yule umbwa niliyemfukuzilia mbali.
Shamo.
Pia acha niongee. Mimi siogopi kufa. Nafikiri nani anaogopa kufa?
Sasa basi hebu tuache hayo, tuangalie sasa tunafanyaje kuanzia hapa.
Wewe hakuna mwafaka hapa. Huyu James inafaa kumuonyesha kitu ili siku nyingine aelewe kwamba yeye ni mtoto mdogo.
Shamo.
Hapa hakuna cha jazba wala hakuna nini. Huyo tiara yanayomkuta huko ni kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Hata kama mimi ningekuwa nahusika, Sina wa kumwomba msamaha wala kumwogopa. Na umwambie mimi nimetangulia kuliona jua kabla yake, na akiendelea kuleta ujinga wake, mimi nimetangulia kuliona jua kabla yake, na akizidi kuleta ujinga wake ataliona jua kwa mara ya mwisho mbele yangu. Pumbavu.
Sasa kwa hasira hizi tutafika mwafaka kweli?
Matano. Matano. Hey. Wewe umenitoroka chumbani ukaja kulala hapa sebuleni kweli? Mbona umebadilika kiasi hiki?
Sikia nikwambie. Yaani sitaki wewe unalala hapa. Ukiwa unakuja hapa na kuondoka. Kwa sababu naona umepafanya nyumbani kwako hapa.
Na mimi ndo siondoki sasa. Yaani siondoki wala siendi kokote. Yaani ninachokipata hapa siwezi kukiacha. Bora nipoteze kule, hapa nipate.
Sikia nikwambie. Yaani ukifanya masiara unakosa kote kote kwa sababu mimi na wewe hatujakubaliana hivyo.
Sasa unaenda wapi?
Achana na mimi wewe.
Morning, mom.
Morning. Umemwona James?
Chumbani kwake hayupo?
Chumbani kwake hayupo.
Labda atakuwa ametoka.
Ndio ametoka, lakini swala ametoka ameenda wapi? Na ametoka saa ngapi?
Sasa
Au alitoka jana usiku?
mama, mbona una wasiwasi hivyo sasa wakati wewe ni mtu mzima?
Lazima niwe na wasiwasi, sijui mwanangu yuko wapi.
Umempigia simu?
Simu zangu hapokei.
Kuna tatizo gani kwani?
Unifanyia mimi hivi kweli? Nimekukosea nini?
Yes, doctor.
Oh, James.
Yes.
Vipi?
Safi. Vipi hali?
Salama kabisa.
Vipi Tiara anaendeleaje?
Mapigo yake ya moyo yanazidi kwenda vizuri. Mpaka nilipotoka saa 8 usiku nafikiri mambo yanaenda vizuri. Lakini sijajua mpaka sasa anaendeleaje.
Naruhusiwa kumuona?
Ya, unaruhusiwa kumuona.
Afadhali, maana na maongezi naye muhimu sana, nataka tuongee.
Kumuona unaweza kumuona. Lakini kuongea bado. Bado kwanza hajaamka.
Kwa nini dokta? Kwani kuna tatizo gani analo mke wangu mpaka nishindwe kuonana naye?
Unajua nikikueleza utadhani nakudanganya. Sijawahi mimi kukutana kitu kama hichi tangia taaluma yangu yote ya miaka 25. Na sijawahi kukutana na upasuaji kama huu ambao umenisumbua sana.
Dokta, nipeleke nikamuone.
Okay, twende.
Hari. Hari. Makubwa wenzangu. Baba.
Ah, mama.
Karibu mwanangu.
Asante, shikamoo.
Marahaba baba, za nyumbani.
Ah, salama tu, sijui wewe.
Mimi si jambo mwanangu.
Mama, jana Ali alirudi?
Tena muda ule tu unaondoka yeye wala hajakawia.
Basi afadhali nimemkuta.
Ah. Yaani hivi unavyoniona mwanangu, nimetoka chumbani kwake. Nimegonga, nimeangalia ndani. Ali hayupo. Alafu wala hajanipa taarifa yoyote kwamba mama mimi natoka.
Au atakuwa ameenda hospitali.
Mwanangu, hata kama hiyo hospitali ndio hii asubuhi baba.
Mama, si unajua kwamba alikuwa anampenda sana Angel yule.
Sawa mwanangu, lakini hivi anavyofanya watu lazima watamshtukia.
Sawa sawa, basi mimi akirudi nikikutana naye nitaongea naye.
Sawa.
Mambo mengine?
Ah, mengine mazuri tu mwanangu, nipo hapa baba.
Usiwe mnyonge bana, usiwe mnyonge.
Natamani ungeamka. Kisha unavyoamka uwe na kumbukumbu zako na unitambue mimi Hari wako. Mungu katupa mtihani mgumu sana. Yaani na kuangalia navumilia kuona mwanaume mwingine analia eti kwa ajili yako. Angejua tulipotoka.
Fika saa ngapi?
Muda sio mrefu.
Naka kuruhusu kuingia huko.
Dokta, huyu ni rafiki yangu, hana tatizo yote.
Naona James ameanza kuleta watu wake hapa. Hii familia sasa imeanza kuwa na mgawanyiko. Sijui nimwambie Bia au Shamu. Mimi naona nitulie kwanza. Mimi si wao pia wanamuona huyu kijana hapa. Lakini kama watakuwa wanajua, kwa nini wasinijulishe mimi nikajua tuko pamoja naye? Hata ikitokea nikiongea kitu kwa labda kwa bahati mbaya haifai kujua, inakuwaje sasa?
Hari, ujue mimi nakuona kama familia yangu kabisa sasa hivi.
Nashukuru bro. Na nashukuru kwa kunikubali katika familia yenu.
Unajua namjua sana vizuri Jasmine mdogo wangu. Ndio maana hata siku ya kwanza nilivyokuona sikuwa na mashaka kabisa na wewe. Licha kwamba nilikuwa sikujui, lakini niliamini chaguo la Jasmine haliwezi kuwa baya.
Nashukuru bro.
Nafikiri niliwahi kukuambia kwamba mimi sina ndugu, sina kaka, sina mdogo wangu ambaye naweza nikakaa naye nikaongea naye at least akavaa viatu vyangu.
Yeah, nakumbuka.
Unajua familia zina matatizo mengi sana Hari. Nimejaribu sana kukaa na kuficha migogoro ya wazazi wangu, lakini kadri nilivyokuwa nakua nilikuwa nazidi kuiona mianya ya mifarakano.
Matatizo yapo katika kila familia. Mi binafsi simjui babangu. Ninachojua mimi kwamba babangu alifariki kipindi mimi niko mdogo, na mama hakutaka tena kuolewa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo familia yetu niko na mama tu, na mimi hapa ndio mtoto wa pekee.
Nilikuwa nafikiria kwa nini niletee mtu mgeni ambaye mimi simtambui.
Yule ni mchumba wake na Jasmine na hajui chochote katika mambo yetu yanayoendelea. Ila kuna kitu mimi kinanishangaza. Kwa nini urafiki wao umekuwa kwa haraka kiasi hichi?
Kuwa makini.
Na mara nyingi familia hutumia nguvu nyingi sana kuzificha hizo siri,
Lakini kwa bahati mbaya zinaumiza hata watu ambao hatuna hatia.
na watu kama hao ndio huwa kafara za hizo siri.
Yeah.
Lakini sisi kwetu hatuna siri, kwa sababu kama nilivyokuambia, mimi niko na mamangu tu, kwa hiyo saiko yetu ni fupi.
Vipi kuhusu bibi zako au babu zako?
Kila mtu ninayeongea naye anataka nimpe taarifa. Sasa taarifa gani mimi nitatoa hapo?
Mure na Shamu mnanichanganya. Na unajua kwamba mimi huwa sipendi ujinga. Nyinyi mnanitafuta eh?
Shaanza kuzikuana.
Sasa.
Kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, kuvuruga mikakati, kuharibu yote hali. Ah, wimbi. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi kwa faida zao binafsi, nauma inakera. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Laweza kuja kasi, wimbi, kuvuruga mikakati, wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi,